Naam, unaendelea kuangalia matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Na hivi sasa basi kutoka chumba chetu cha habari na mpisha Idi Ligongo atusomee habari zaidi za dunia.
Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa limeongeza muda wa vikwazo kwa mwaka mmoja ilivyoviweka kwa raia na makampuni nchini Mali kwa kuzuia utekelezaji wa mkataba wa amani wa mwaka 2015. Vikwazo vinahusisha marufuku ya kutosafiri kwa mwaka mzima na kuzuia mali za wafanyabiashara mpaka Agosti 31 mwakani. Vikwazo hivyo vilikuwa vimalizike leo Jumanne, Agosti 31. Wote wanaolengwa na vikwazo wanashutumiwa kuhusika katika kupanga, kutekeleza na kufanya matendo mabaya ambayo yalikiuka sheria za kimataifa za kibinadamu, ikijumuisha mashambulizi kwa wafanyakazi wa afya ama wanaotoa misaada ya kibinadamu. Ukiukwaji wa haki za binadamu na wale wanaohusishwa wameongezeka kwa mwaka huu maradufu kwa misheni ya ulinzi ya amani nchini Mali, MINUSA. Mwakilishi wa Marekani katika masuala ya mabadiliko ya tabia nchi John Kerry leo amekutana na waziri mkuu wa Japan Yoshihide Suga na wanadiplomasia wengine wa juu wa Japan mjini Tokyo. Kerry aliwasili Japan Jumatatu, alitarajiwa kuelekea China leo jioni kwa mazungumzo zaidi yanayohusu mabadiliko ya tabia nchi kabla ya mkutano wa Umoja wa Mataifa mjini Glasgow, Uingereza. Ni ziara yake ya pili kwenda nchini humo chini ya utawala wa Rais Joe Biden. Kerry ametoa mwito kwa viongozi wa dunia kufanya kazi pamoja kuongeza kasi matendo yanayohitajika ili kupunguza ongezeko la joto kuwa chini ya nyuzi joto sentigredi 1.5. Ametoa mwito kwa China kuungana na Marekani kwa haraka katika kupunguza uzalishaji wa hewa chafu ya carbon. China ni mzalishaji mkubwa wa dunia wa hewa chafu ya carbon ikifuatiwa na Marekani. Mahakama ya makosa ya ugaidi ya Bangladesh leo imewahukumu kifo wanamgambo sita wenye msimamo mkali kwa mauaji ya wanaume wawili ikijumuisha wanaharakati maarufu wa haki za mapenzi ya jinsia moja miaka 5 iliyopita, kwa mujibu wa mwanasheria. Aprili 2016 walimuua Zulhas Mannan, mhariri wa gazeti la kwanza la haki za watu wanaoshiriki mapenzi ya jinsia moja ambao wamefanya kazi na idara ya Marekani ya maendeleo ya kimataifa na rafiki yake Mahbub Robi Tonoi. Mauaji hayo yalifanyika katika makazi ya mjini Dhaka ambapo kulikuwa na wimbi la mashambulizi yakilenga wasiofuata dini, wenye msimamo wa kati wa kidini na wageni. Jaji Mojibur Rahman wa mahakama maalum ya kukabiliana na ugaidi iliamua kwamba washukiwa sita walihusika katika mauaji ya wanaume wawili na kuhusishwa na wengine zaidi. Polisi imewakuta na makosa washukiwa wanane wanaoshutumiwa kuwa wanamgambo katika kesi hiyo. Mawakili wa utetezi wameeleza kwamba watakata rufaa hukumu ya mahakama kuu. Na idadi ya uhalifu kutokana na chuki za ubaguzi hapa Marekani iliongezeka kwa kiwango kikubwa katika kipindi cha zaidi ya muongo mmoja, yakiongozwa na ongezeko katika mashambulizi dhidi ya watu weusi na wenye asili ya Asia, kwa mujibu wa ripoti ya FBI ya Jumatatu. Taarifa za mwaka 2020 zilizowasilishwa na FBI na idara zaidi ya 15,000 za polisi nchi nzima zimebainisha kutokea uhalifu 7,759 wa ubaguzi wa chuki kwa mwaka 2020, ikiwa ni ongezeko la asilimia 6 kutoka mwaka 2019 na ikiwa ni kiwango cha juu toka mwaka 2008. Idara ya FBI imeonyesha kuwa idadi ya makosa yakilenga watu weusi iliongezeka mpaka 2755 kutoka 1930 na matukio dhidi ya Asia ikiongezeka mpaka 274 kutoka 158. Katika makosa 7426 yalibainishwa kama makosa ya uhalifu dhidi ya watu, tofauti na makosa dhidi ya mali za watu. Asilimia 53.4 yalikuwa ya kudhalilisha na 27.6 yalikuwa ya kawaida, huku asilimia 18.1 yalikuwa ya kujeruhi. Mauaji 22 na matendo ya ubakaji 19 yaliripotiwa kama uhalifu wa chuki na ubaguzi.